Asifiwe. Karibu tena ndugu mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu. Karibu tena katika kipindi kingine, siku nyingine ambayo tunaamini kwamba Mungu atakuwa amekupa neema na sisi pia ametupa neema ya kufundisha neno lake, na tukiamini kabisa kwamba utakwenda kupokea sawa sawa na kusudi la Mungu katika maisha yako. Basi tufungue kipindi chetu kwa maombi. Jehova, tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni. Asante Bwana kwa ajili ya baraka zako na utii wako Bwana. Asante kwa kuwa wewe Mungu umeweza kutengeneza mioyo ya kutii na kututiisha nafsi zetu na mioyo yetu Bwana Mungu mwenye rehema na roho zetu, kwamba Mungu tukapate kusikiliza wewe sawa sawa na vile ulivyotuhitaji sisi kuishi Bwana. Asante kwa nyakati tunapoenda kujifunza neno hili Mungu mwenye rehema. Tunamwalika Roho yako Mtakatifu Bwana akapate kuwa mwalimu wa kweli, akatufundishe Jehova siri nyingi ambazo zinakuhusu wewe Bwana. Nasi tukiweka uaminifu wetu mdogo Jehova, tukiamini kwamba Mungu tutapata zaidi kutoka kwako. Katika jina la Mwana Yesu Kristo tunakuomba na kushukuru Bwana. Amen. Karibu mpendwa mtizamaji wa chaneli yetu. Leo tunaendeleza somo letu kwa habari ya Mkristo. Nilifundisha somo hili kuelezea kabisa kwamba kwa nini Mkristo au kwa nini Kristo. Na Mkristo ni mtu wa namna gani? Nikaelezea, nikafundisha masomo mengi tu ambayo yamkini kama ndio mara yako ya kwanza kunisikiliza mahali hapa, basi ninakusii katika listi ya vipindi ambavyo tumefundisha katika YouTube channel yetu utavikuta vipindi ambavyo vinafanana. Kwa hiyo maana kwamba utakuta yako masomo kwa habari ya Mkristo na Ukristo. Kwa unaweza ukaingia pale na yale yamepangwa kwa namba, na zile namba zinamaanisha kwamba ile yenye namba iliyoanza kwa mfano 18, 19 au 1 2 3, maanake ni mwendelezo wa vipindi kwa mtiririko wa masomo ambayo tunaenda kuyasoma. Kwa hiyo ninaamini kabisa hata wewe utakwenda kupitia kwa jinsi hiyo ambayo ninakuelekeza kwamba kama yamkini ni mara ya kwanza basi rudi katika list ya masomo yetu pia, au baada ya kumaliza hii ukiona kwamba inakupa changamoto ya kuielewa, basi anza na zile za mwanzo. Tunaamini kabisa kwa sababu huu ni muunganiko wa masomo. Somo hili halijitegemei. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilifundisha sana kuhusu Mkristo ni mtu wa namna gani, na nikafundisha Mkristo ni nani. Nikalielezea hili somo kwa upana sana, na labda kwa ufupi nitasema kwamba watu wengi kwa sasa wanajikuta au wanajiona wao ni Wakristo kwa sababu wako ndani ya kanisa fulani. Wanajiona wao ni Wakristo kwa sababu wako ndani ya dhehebu fulani. Wanajiona wao ni Wakristo kwa sababu wanatimiza matakwa ya kisheria ya taasisi fulani. Wanajiona wao ni Wakristo kwa sababu ya kuzaliwa tu katika familia ya Kikristo, kwamba baba au mama ni Mkristo. Yamkini wanaweza wakaenda mbali zaidi kwamba labda mjomba, shangazi, binamu, nani na nani. Kwa hiyo mtu anajiona Mkristo kwa sababu ya vitu kama hivyo. Na nilifundisha kwamba kama ni Mkristo wa namna hii, basi iko shida kubwa sana katika maisha yako ya kiroho. Kwa sababu Mkristo ni mtu anayetembea katika imani na ni mtu anayetembea kiroho katika ulimwengu huu wa nyama, au niseme ni mtu anayeenenda kiroho katika mwili wa nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini neno hilo litakuwa zuri. Yes, kwamba ni mtu anayetembea kiroho katika mwili wa nyama, kwamba wote tuna miili ya nyama ili tuweze kuishi, lakini ndani yetu tumemweka yule ambaye tunamwadhimisha, tumemweka yule ambaye tunamwabudu, tumemweka mtu ambaye ndiye mwanzilishi na mwishilishi wa safari yetu katika maisha yetu ya kiroho. Kwa hiyo nikafundisha kabisa kwamba Mkristo ambaye Biblia inamtaja ni yule mtu ambaye ana katika neno lugha ya Kiingereza wanasema yule mtu ana whole communion. Yule mtu ana ushirika wa kitakatifu na Mungu. Manake yule ndio Mkristo. Neno la Mungu linasema kwamba nitairudia tena kwa udogo kwamba Yesu alikuwa akimwambia Nikodemo yule mkuu wa makuhani kwamba haiwezekaniki kabisa kurithi au kuufikia ufalme katika maisha ya kiroho kama hujazaliwa mara ya pili. Na Nikodemo akawa anashangaa inawezekaneje mtu kuingia katika tumbo la mama yake angali akiwa mtu mzima akazaliwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu Kristo akamfundisha Nikodemo Kwamba imekupaswa kufanya nini kuweza kuurithi ufalme wa mbinguni. Manake ili wewe kuwa mtoto, kuwa mrithi au kuwa mtu wa milki ya Mungu, au kuwa katika mbegu isiyoharibika kama alivyosema Petro, inakupaswa wewe kuzaliwa mara ya pili. Unapozaliwa mara ya pili, manake wewe unafanyika kuwa ndani ya Kristo na Kristo ndani yako. Unaposoma Mathayo, nafikiri unaweza kukubali kwamba neno linasema kwamba mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi. Alafu anasema yoyote akae ndani yangu nami kukaa ndani yake, yeye anazaa zaidi. Manake maisha yetu ya kimwili na maisha yetu ya kiroho, tunapozaliwa mara ya pili ni lazima tuwe engrafted kwenye neno la Mungu. Ni lazima, yani ni lazima. Ni sawa na kusema kwamba tunapaswa kupachikwa au kukatwa vitovu vyetu kama alivyofundisha mtumishi wa Mungu Ezekieli, kuvidisconnect katika ulimwengu wa nyama, katika ulimwengu wa nyama, katika maisha ya kimwili na kwenda kuunganisha katika maisha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Kristo anapozaliwa ndani yako, wewe ndio unafanyika kuwa Mkristo. Manake wewe ndio Mkristo uliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo nilikuwa nafundisha pia, ninaenda mbele zaidi, nikafundisha habari ya Mkristo. Mkristo namna hiyo, wengi wanajiona kwamba wao ni Wakristo kwa sababu ambazo nimezitaja, au wengine wanajiona wao ni Wakristo kwa sababu ya kushika kitu fulani tu katika Biblia, kwamba hiki, wengine wanashika siku, wengine wanashika sheria za Musa, namna ya kuabudu na vitu kama hivyo. Lakini neno la Mungu linakuhitaji kwamba wewe uzaliwe mara ya pili. Unaposoma habari ya Yohana, Yohana anasema kwamba mimi nawabatiza kwa maji, manake anakuandaa wewe, anakuandaa kwa ubatizo wa maji katika ondoleo la dhambi, manake anakuandaa wewe kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao ndio ubatizo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yohana anawaandaa namna hiyo. Lakini ili kuzaliwa, kufanyika kwamba wewe kuwa mwana wa Mungu ni lazima uzaliwe mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta ni lazima kuelewa hivyo vitu. Ni vitu vya msingi sana katika maisha ya Kikristo. Ni vitu vya msingi. Na wengine wanaona kama nilivyosema kwamba wanaona nina bahasha, yamkini nimebatizwa, nimepata kipaimara, sijui na nini, kwa taratibu zile za taasisi ambazo mtu yupo, alafu anafika mahali anaona kwamba mimi ni Mkristo. La hasha, hapana. Ni lazima uzaliwe. Jifunze habari za Nikodemu na kajifunze kwenye habari ya neno la Mungu. Na kuna maneno pale ambayo huwa nayapenda. Yamkini kwamba nitayakumbuka vizuri sana mahali hapa, kwamba neno la Mungu linasema, ukimsikiliza Yesu Kristo mwenyewe anasema, ukisoma kitabu cha Mathayo, nafikiri vitabu vile vya Injili vile vinne vina maandiko ambayo yanafanana. Unakuta neno la Mungu linazungumza kabisa. Na hasa nichukue huu mfano wa Yesu Kristo mwenyewe alivyokuwa akifundisha. Anasema wakujue wewe Mungu wa pekee, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee, na Yesu Kristo mwanao uliyemtuma. Sasa nikawa natafuta namna ya kuunganisha haya maneno. Wakujue wewe Mungu wa pekee, vyovyote vile utakavyoliweka, yani itangulie wa pekee au wa kweli, lakini wakujue wewe Mungu, weka koma pale, na ninaamini Biblia inaenda kwa namna hiyo. Anasema wakujue wewe Mungu, manake ni lazima kumjua Mungu unapotafuta kuwa Mkristo. Anasema wa pekee kwa sababu Mungu ni mmoja. Neno hili Mungu tunapata nalo tabu wakati mwingine kujua Mungu Baba, Mungu Mwana au Mungu Roho Mtakatifu. Lakini hapa inamaanisha wakujue wewe Mungu, manake ni Mungu aliye mkuu, Mungu Baba. Neno linasema wakujue wewe Mungu, koma, manake ni Mungu Baba. Anasema wa pekee, manake hakuna Mungu zaidi ya huyo. Ni huyo tu peke yake ambaye tunapashwa kumjua. Anasema na Yesu Kristo, manake mwanawe ambaye alimtuma. Sasa na tuchukue maneno mawili, wakujue wewe Mungu, alafu wa pekee, wa kweli. Neno hili la tatu nililiacha, wakujue wewe Mungu, wakujue wewe Mungu, wakujue wewe Mungu moja, wa kweli mbili, wa pekee tatu, na Yesu Kristo mwanao uliyemtuma. Alafu Yesu Kristo anasema kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaweza sasa tukasama hapo haya maneno ili tuweze kupata maneno ambayo yatatusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo unaona kabisa yuko Mungu, alafu wa pekee, alafu wa kweli. Lakini kule kwa Yesu unakuta kabisa kwamba neno linasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Sasa tunaposema Mungu wa pekee wa kweli, manake tujumlishe na ile kweli ya Kristo, manake inayofuata hapa na Yesu Kristo. Kwa hiyo tuondoe hii na Yesu Kristo, tuchukue yale maneno ambayo Yesu mwenyewe anayasema kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoyapachika yale maneno yanakupa mambo manne au matano. Hasa sasa yanakupa mambo matano ya muhimu kabisa. Yuko Mungu, ni lazima mjue. Huyu Mungu ni wa pekee, hana miungu mingine. Manake ni Mungu huyu ambaye tunapaswa kumwabudu, wa kweli, ambaye kweli hii ipo kwa Mungu lakini ipo kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo mambo haya matatu tayari tumeshayapata. Alafu huku anasema mimi ndimi njia, manake kweli tuliishia kwenye wa kweli, manake hii kweli, manake hii ndiyo njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linasema kwamba tunaposoma mambo haya matatu, Mungu wa pekee, wa kweli, alafu Yesu, pachika pale, ondoa lile mwanao, unakuta njia, kweli imeshajirudia, tunaacha na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mambo mawili yanaongezeka, yanatengeneza mambo matano. Manake yuko Mungu, huyu Mungu wa pekee, wa kweli, iliyo njia katika uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Na namshukuru Roho Mtakatifu kunikumbusha vizuri mahali hapo. Nilikuwa nahofia sana kwamba ninaweza nikakumisilidi ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, lakini ninaamini kwamba Roho wa Mungu amenikumbusha sawa sawa, na hiyo ndiyo njia mojawapo ya kujua kwamba Roho wa Mungu anatenda kazi ndani yako, kwa sababu kazi za Roho Mtakatifu ziko nyingi, yamkini hizi mbili ambazo wengi wanazifahamu, wanasema kukumbusha na kufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu wa kweli, tunasema Mungu kwanza, wa pekee, wa kweli, iliyo njia ya kwenye uzima. Unapowaunganisha hawa wawili unatimiliza hayo mambo matano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mkristo ni lazima ajue hivi vitu. Yaani usiwe Mkristo wa kuingia Jumapili, yaani Jumapili kwamba mimi kwa sababu nasali then mimi ni Mkristo. Hapana. Hapana. Unaposoma kitabu cha Warumi, fungua Warumi pale 10. Haraka haraka nafikiri nitakuwa nakimbizana na muda katika Agano Jipya. Fungua kitabu cha Warumi baada ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Nyaraka zile za Matendo ya Mitume, fungua kitabu cha Warumi, nenda mlango ule wa 10. Unaweza ukasoma ile aya, ule mlango wote. Lakini mimi nitakuwa nikisoma nikiruka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ndugu zangu, nitaanza ile 10:1. Anasema ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu. Paulo anaandika, anawaandikia watu wa Rumi. Anasema ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni mombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta Paulo anazungumza habari ya kuokolewa. Anasema kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujutia chini ya haki na Mungu. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Na somo hili nimefundisha kwamba sisi tunahesabiwa kuwa wana wa Mungu sio kwa matendo ya sheria, ila ni neema, ni kipawa cha Mungu kiletacho wokovu. Huu wokovu ambao tunauzungumzia ni neema ya Mungu kututoa kutupeleka sehemu nyingine. Anasema kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo katika sheria ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, anasema usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda mbinguni? Nitaruka hapo, nitaenda ule mstari wa 9. Anasema kwa sababu nitaenda pale. Unaweza ukasoma kwa sababu nimesoma aya ya 7, nimeruka ya 8, nimeenda aya ya 9. Anasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, manake ni lazima kumkiri Yesu kwa kinywa chako. Yaani unapotaka kuwa wewe Mkristo kwa maana ya Biblia, manake ni lazima umkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako. Anasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, manake ni lazima ukiri kwamba ni Bwana. Anasema na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu Baba alimfufua katika wafu, utaokoka. Huwa napenda sana hii mistari. Ukiendea aya ya 10 anasema kwa maana Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Unapoamini ndani ya moyo wako unapata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata tayari. 12 anasema kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, kwa maana yeye yule ni Bwana wa wote wenye utajiri kwa wote wamwitao, kwa kuwa kila aliitaye jina la Bwana ataokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaposoma kitabu hiki cha Warumi unaona kwamba ili wewe uweze kuwa Mkristo kwa maana ya imani ya Kikristo, imekupasa wewe kuamini kwa moyo wako ili upate haki. Lakini cha msingi ni kumkiri huyu Yesu Kristo kuwa ni Bwana. Anasema ukienda mbele na kuamini kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, neno linasema utaokolewa. Na ukisoma ile aya ya 12 anasema kwa maana yoyote aliitaye jina la Bwana ataokoka. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo nimekuwa nafundisha kwamba ni kitu cha msingi sana kujielewa. Kwa hiyo leo nisikae sana mahali hapo, kwa sababu somo hili nilishalifundisha la Mkristo ni mtu wa namna gani, unakuwa Mkristo kwa sababu gani, na mambo mengi ukisoma kule, ukisikiliza vipindi vyetu vingine, utajifunza mambo mengi makubwa ambayo yatakusaidia kutoka hapo kwenda sehemu nyingine. Watu wengi wamekwama kwenye dini, wamekwama kwenye madhehebu, wamekwama kwenye siku, wamekwama kwenye vitu ambavyo yamkini havitengenezi utukufu wa Mungu katika maisha yao. Mwingine anasema kwa sababu nabatizwa kwenye maji kwenye kijiko, mimi nabatizwa kwenye maji kwenye beseni, imani yangu na ya kwako tofauti. Mwingine anasema kwamba kwa sababu nabatizwa kwenye beseni na mwingine anabatizwa kwenye mto, basi imani yangu tofauti. Mwingine anasema hapana, mimi naamini siku A, wewe unaamini siku B, unajikuta kabisa mnatembea tofauti. Hapana, neno la Mungu linakuhitaji wewe kuamini kwa moyo wako ili upate haki, lakini unapokiri kwa kinywa chako mwenyewe basi utaokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikafundisha kwamba maisha yetu ya kiroho ni safari. Maisha yetu ni safari, na neno la Mungu linathibitisha hivyo kwamba maisha yetu ni safari. Yamkini unaweza ukakataa, lakini maisha yetu ni safari. Na mimi ningependa kukuambia leo kwamba maisha yetu ni safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaweza nikasoma haraka haraka. Nilikuwa naangalia Biblia yangu kuthibitishia kwamba maisha yetu ni safari. Unaposoma kitabu cha Kutoka, tuangalie kitabu cha Kutoka, au kama sio kitabu cha Kutoka, tuangalie kwenye Kumbukumbu la Torati. Mungu alipokuwa anawatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, anawapeleka katika nchi ya Kanaani ambayo aliwaahidia. Anazungumza kabisa, unakuta anazungumza wazi wazi. Nilikuwa natafuta lile neno haraka haraka mahali hapa, ninaweza nisilipate, lakini alikuwa akiwaambia ukisoma kwenye Mambo ya Walawi, sio Kumbukumbu la Torati, kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi anawaambia kwa sababu nchi ni yangu. Neno Mungu anasema hivyo kwamba nchi ni yangu na ninyi ni wasafiri wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake sisi tunasafiri. Yaani tungezungumza kwa kipindi hicho ambacho wana wa Israeli walikuwa wakisafiri kutoka katika nchi ya utumwa ambao Mungu aliwatabiria kwamba wataenda kule miaka 400. Anawaambia kwamba sasa mtaingia katika nchi, anawaambia hii nchi ni yangu, na anasema kwa sababu ninyi ni wasafiri wangu. Soma hilo neno katika kitabu cha Mambo ya Walawi. Mungu naamini na Roho Mtakatifu atakusaidia kusoma andiko hilo. Lakini nikafundisha kitu cha kwanza kwamba katika safari hii yamkini fikiria wewe safari ambazo ulikuwa ukisafiri. Sijui umesafiri kwenda wapi. Yamkini umesafiri kutoka kijiji kimoja kwenda kijiji kingine, umesafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, umesafiri nchi moja kwenda sehemu nchi nyingine, umesafiri bara moja kwenda bara lingine. Ya kwamba yamkini ulikuwa na maandalizi ya safari ambayo ulikuwa unataka kuisafiri, na ulikuwa ukijiandaa kwa safari hiyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ulikuwa ukiweka, yamkini niamke saa ngapi, niweke alarm, niende na nguo gani, nibebe nini na vitu kama hivyo. Na katika safari yako ukawa very excited, kwa maana kwamba unaangalia yamkini ni miti, ni majengo, ni desturi za maisha ya watu ambao wanaishi, ambazo zikakufanya kabisa upende safari ambayo ulikuwa nayo. Nikafundisha kitu cha kwanza katika safari ya kiroho, Katika vitu ambavyo vilikuwa ni vya msingi kabisa ni utii. Kwamba katika safari yako ili uweze kufika katika maisha yako ya kiroho salama ni utii. Na nikasema unaweza ukapitia mapitio mengi ya watumishi wengi wa Mungu ambao kwa kukosa utii watu waliingia katika maangamizi. Na kwa sababu ya muda, mtu anayerekodi vipindi vyangu naona ananisimamia kwamba muda wangu unaisha, kwa hiyo nisingependa kufundisha somo hilo tena kurudia hapo. Lakini utii ni kitu cha kwanza. Leo nilitaka niongeze kipengele kidogo sana cha pili, kwamba katika utii kipengele cha kwanza, lakini cha pili ni kujitegemeza kwa Mungu. Yaani katika vyote ambavyo unafanya mtegemee Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitasoma haraka haraka maandiko ili kuthibitisha hilo. Unaposoma katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, ule mlango wa 6, ukisoma aya ya 5, neno linasema hivi, nasema nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Anasema na maneno haya niliyokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Anasema nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uendapo. Anasema yafunge yawe dalili, yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katika macho yako. Anasema tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii wengi huwa wanatafuta kwamba labda ni Yesu Kristo ambaye alifundisha habari za sana na mkazo na watu wengi walioandika Agano Jipya kwamba mpende Bwana Mungu wako. Lakini nikataka kutafuta andiko katika Agano la Kale ambalo linafundisha kabisa kwamba imekupasa wewe kumpenda Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpende Bwana Mungu wako. Manake wewe jitegemeze kwa Mungu wako. Usitegemee akili yako, usitegemee ajira yako, usitegemee cheo chako, usitegemee ndugu yako, usitegemee chochote ulicho nacho. Labda una vitu ambavyo unajitegemeza navyo. Neno la Mungu linakwambia mpende Bwana Mungu wako. Anasema kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote, kwa vitu vyako vyote ulivyo navyo, mpende Bwana Mungu wako. Ukisoma Kumbukumbu la Torati, wengi huwa wanasoma ni vitabu ambavyo sio vizuri kwa sababu inafundisha sheria, na sheria hizi unakuta zimetoka sana nyingi toka Mungu, zimekusanywa, ni mkusanyiko, ni accrued laws na regulations ambazo zimetoka Mungu alikuwa akiwapa wana wa Israeli, na hasa katika mkazo kwenye kitabu cha Kutoka ambako Musa alikuwa akiwatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa na kurudisha katika nchi yao ya ahadi, na hasa baada ya kuinua mahakimu na kuinua makuhani, unakuta sheria nyingi zinaingia pale, nyingi za ibada na sheria nyingi za maisha ya kawaida. Lakini huku katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati inapiki sheria nyingi ili iwe rahisi wewe kuzikumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninapenda sheria hii anaposema kwamba mpende, anasema mpende nawe mpende Bwana Mungu wako. Nisingependa kurudia. Lakini maandiko haya yamefundishwa zaidi katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma unakuta vitabu hasa vile vya Injili vikikaza somo hili. Manake wewe imekupasa kumpenda Mungu wako na kumtegemea yeye. Sijui kama nitapata nafasi, ninaamini kwamba anayetuchukulia vipindi hivi atakuwa na uvumilivu wa kutosha. Unaposoma zile sheria katika kitabu cha mambo Kumbukumbu, mambo ya Walawi, nitatafuta hapa haraka haraka, najua kwamba yamkini muda wetu unaweza usiwe rafiki. Au ngoja nirudi kwenye kumbukizi yangu ya haraka haraka ambayo itanipitisha haraka bila kupoteza muda mwingi mahali hapo. Turudi kwenye kitabu cha Kutoka. Tuache kwenye mambo ya Walawi, turudi kwenye kitabu cha Kutoka. Unaposoma kitabu cha Kutoka, soma ule mlango wa 20, soma kuanzia ile aya ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa unasoma anaambia Mungu alikuwa akiweka masharti ya agano. Akiweka masharti ya agano kati ya Mungu na wana wa Israeli. Manake akiwemo Musa mwenyewe. Anasema Mungu akanena maneno haya yote akasema. Anasema mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma aya ya kwanza, aya ya pili, aya ya tatu, soma. Mimi napenda usome mpaka ile aya ya 4. Itakusaidia. Anasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri na katika nyumba ya utumwa. Anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfanowe. Utasoma ile aya 5. Anasema usivisujudie wala kuvitumikia. Anasema katika ile aya ya 5, anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Anasema napatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na kizazi cha nne cha wanichukiao. Manake Mungu anakazia kabisa kwamba mimi ni Bwana Mungu wako. Nimefundisha huko mwanzo kwenye yale mambo matano kwamba wakujue wewe Mungu, koma, wa pekee, koma, wa kweli, koma. Unapokuja kwa Yesu unakuta mimi ndimi njia, manake kuna njia, koma, kweli imeshajirudia na uzima, mambo yale matano. Manake ni lazima kuzitegemeza akili zetu kwa Mungu. Na hii ndio changamoto kubwa sana iliyoko makanisani leo. Na hasa hasa Mungu anapotupa neema ya kuwa na maarifa haya ya kawaida. Yaani unaposoma unasema mimi na degree au mimi na diploma ya kawaida, mimi labda nina masters, mimi nimesoma labda nina doctorate, mimi nimesoma na PhD. Unakuta mtu anakuwa na kichwa kikubwa. Kwa nia nzuri nitatamka hiki kitu, lakini sio kwa nia mbaya, na naomba na wewe uchukulie hivyo, kwamba unakuwa na kichwa kikubwa ambacho kimejaa maarifa ya kidunia, lakini ndani yako ni moyo mdogo. Huna kitu ndani yako katika ulimwengu wa kiroho. Namna ya kimungu haipo vizuri ndani yako. Unaweza ukawa na PhD katika ulimwengu huu wa kawaida, lakini ukawa katika shule ya chekechea katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake unapashwa kusoma na kuhakikisha kwamba neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yako ili kutimiliza mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma maandiko mengine haraka haraka kukuthibitishia hicho kitu, kwa sababu muda pia umekuwa sio rafiki kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ukisoma vile vitabu vya Injili, vitabu vile vya Injili, ukisoma kwanza katika mambo ya Walawi, nilikuwa nazungumza kwamba anasema nayo nchi haitauzwa kabisa, kwa kuwa nchi ni yangu mimi. Anasema maana ninyi ni wageni na wasafiri wangu. Nafikiri somo hilo nimesha kuelezea, unasoma ile mambo ya Walawi 9. Lakini nimefundisha pia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile 6, neno la Mungu linaposema mpende Bwana Mungu, anasema nawe mpende Bwana Mungu. Kwa hiyo hilo hapo sitarudia, nitatoka. Lakini nataka nizungumze vitabu vya mwisho vitatu, nitasoma tu kwa maana kwamba katika safari ya maisha yetu ya kiroho imetupasa sisi kujitegemeza kwa Mungu na sio kutegemea vitu vyetu, sio kutegemea akili yetu, sio kutegemea mali zetu, sio kutegemea ndugu, sio kutegemea cheo ulicho nacho, sio kutegemea nyadhifa ulizo nazo, sio kutegemea chochote, kwa sababu maisha yetu haya katika mwili wa nyama tuliopewa yana mwisho. Unaposoma Mathayo 22:37, neno linasema kwamba Yesu anawaambia, anasema akawaambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Unaposoma Marko 12:30 inasema nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Ukisoma Luka 10:27 anasema akajibu akasema mpende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Alafu anaongeza kitu kimoja, mpende jirani yako kama nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa leo ningependa kwamba niongeze hicho kionjo cha pili. Yamkini sasa safari yako ya kiroho umeianza, maisha yako ya Ukristo umeanza, unayo safari na unalo kusudi kuufikia ule mwisho ambao Paulo alisema imani nimeilinda na mwendo nimeumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba yamkini na wewe unataka kusafiri kwenda katika maisha yale. Kitu cha kwanza nimekwambia ni utii. Kitu cha pili ni kumtegemea Yesu, ni kumtegemea Kristo. Hamna namna na njia nyepesi, bali ni hiyo. Unapomtegemea Kristo, Mungu anakuwa ndani yako na wewe ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa kuhitimisha kipindi changu kwa leo, kuahirisha kipindi kwa siku ya leo.
Ninaamini kabisa kwamba Mungu atatupa neema ya kukutana mwaka ujao, kuwa na vipindi vyetu katika mwaka huu wa 2021. Tumetembea siku 365. Tunaamini Mungu amekuwa mwaminifu, na yamkini hata wewe ukijizama hapo ulipo, yamkini yako mengi ambayo Mungu amekutendea katika siku hizi 365, na yamkini wako watu walioondoka wewe ukabaki. Sisi kama huduma ya Injili nje ya kuta za kanisa, tunalo kusudi kabisa la kumshukuru Mungu kwa ajili yako na kumshukuru Mungu kwa ajili ya huduma hii. Tumetembea mwaka mzima, mwaka wetu wa kwanza tukifundisha vipindi hivi katika njia ya tovuti ambayo naamini kwamba mwandaa vipindi ataweka, na katika kurasa nyingi na mambo na social media nyingi ambazo tunazitumia. Siku 365 tumemwona Mungu kwa namna ya tofauti. Hata kama wakati mwingine miili yetu na mazingira yetu na mambo mengine ambayo yako nje tunamoishi katika ulimwengu yamekuwa mabaya, lakini Mungu amekuwa mwema katika vifua na maisha yetu. Ametutendea mengi, ametulinda, ametuponya, ametuwezesha mpaka kumaliza siku hii. Mimi leo nitakuwa nafundisha kipindi hiki, ni cha mwisho katika mwaka huu, na yamkini tunayo mipango mingi kabisa ya kuanza mwaka 2022 kuwa na vipindi vipya. Tukiamini kabisa mwaka ule 2022 utakuwa ni wa tofauti, kwamba tulipofanya mwaka 2021 tunaamini Mungu atatuinua katika viwango tofauti katika mwaka 2022. Na sisi tunakuombea wewe mtazamaji wetu, tukiamini kabisa kwamba Mungu amekutendea mengi kwa mwaka huu, tunakuombea kwamba Mungu akakuinue kwa mwaka 2022 na miaka inayoendelea. Basi nakukaribisha uendelee kubaki nasi, kaa nasi, tunakusihi uendelee kuwa sehemu ya familia yetu ambayo Mungu amekuchagua wewe kuwa mmoja wa watu wetu. Basi nitashukuru tunapoenda kuahirisha kipindi hiki. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni Jehova, ninakushukuru Bwana kwa namna ya kipekee. Asante Mungu wetu kwa neno lako lilotufundisha Bwana. Neno hili la sisi kuwa WAKRISTO kwa imani. Jehova, sio kuwa WAKRISTO kwa madhehebu, sio kuwa WAKRISTO kwa kufuata taasisi, lakini neno lako limetufundisha kwamba sisi tunafanyika WAKRISTO kwa sababu Jehova wewe unakuwa umezaliwa ndani yetu na sisi tunaishi ndani yako na unaishi ndani yetu. Lakini tunakusihi Bwana kwa maneno ambayo tumejifunza Mungu wetu, kwamba tumejua kabisa kwamba yamkini katika safari yetu ya kiroho Bwana, katika kuufikia ule uzima wa milele, kama ambavyo uliwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri Bwana, na kuwarudisha katika nchi yao ambayo wewe uliwaahidia kwa mababa na mababu zao, kwamba hakika utawapa na ndio itakuwa ni nchi yao, Mungu mwenye rehema, nchi ile ya asali na maziwa Bwana, kwamba wakapate kuwa watii na kukutegemea wewe. Na sisi Jehova tunajifunza neno hili leo tukiamini kabisa Bwana kwamba tunapaswa kuwa watii katika safari yetu ya kiroho ili tuweze kufika ule mwisho mwema. Lakini zaidi ya yote Bwana, tunakuhitaji wewe Jehova ukaweke mioyo iliyopondeka, ukatuwekee mioyo mipya Jehova. Weka roho mpya katika vifua vyetu na maisha yetu Bwana, ili tukawe wanyenyekevu na kujifunza neno lako. Na hata hili la pili ambalo tumejifunza leo Bwana, kwamba katika safari yetu hii Jehova, imetupasa sisi kuwa au kukutegemea wewe katika safari yetu yote Bwana. Tusitegemee chochote Jehova, tusitegemee akili zetu, tusitegemee elimu zetu, tusitegemee mali zetu, tusitegemee vyeo vyetu, tusitegemee chochote Bwana, tusitegemee ndugu zetu Bwana, lakini tukutegemee wewe. Yamkini tumetenda mengi Jehova ambao ni machukizo kwa mwaka wa 2001 katika macho yako. Tuseme nini Bwana? Tunaendelea kukusii Mungu wa rehema, ukazioshe na kututakasa Jehova. Zioshe dhambi zetu Mungu mwenye rehema, na takasa mioyo yetu kwa damu yako ya thamani Bwana, tukijiachilia mbele zako tukiamini kabisa kwamba mwaka 2022 Bwana ukapate kuwa wa tofauti. Tuinue katika uwezo wetu wa kiroho, tujengee uwezo Mungu mwenye nguvu na misuli ya kiroho, tukapate kujifunza neno lako na kulijua kusudi lako katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu aliye hai, ninaiombea huduma, tunajiombea sisi wenyewe Bwana. Ninawaombea vijana ambao nafanya nao kazi Mungu mwenye nguvu, kwa majina yao wewe unajua, lakini zaidi nikimwombea mtizamaji na msikilizaji huyu kwamba wewe Mungu ukapate kumfanya kuwa chombo cha tofauti katika mwaka 2022 na kunakokwenda. Katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu tunaomba na kushukuru. Amen.